Tutakizungumzia kipengele muhimu sana katika maisha yetu sisi wanadamu, nacho ni kipengele cha masulia au majukumu. Masulia ni amana. Inna Allah ta'ala ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisheni nyinyi amana mzifikishe kwa wenyewe, na amana kubwa ni dini na ta'atullah azza wa jalla, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuishi katika kuyafuata maamrisho yake na kuyaacha makatazo yake. Na hilo ni jambo kubwa ambalo ashfaqa minha as-samawati wal-ardu wal-jibal, kama yaqulu Allah ta'ala inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hakika sisi amana ile tuliidhihirisha kuipa mbingu amana, mbingu chukueni amana hii, hivyo hivyo ardhi, hivyo hivyo majabali. Ardhi beba amana hii, majabali bebeni amana hii. Amana yenyewe ni dini, masulia ya kusimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alla yu'bada illa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa abaina yahmilnaha, vyote hivyo pamoja na ukubwa wake na umadhubuti wake na uimara wake, vikakataa kuichukua amana. Wa ashfaqna minha, na vikaiogopa amana. Wa hamalaha al-insan, amana akaichukua mwanadamu, akajitwisha amana hii. Innahu kana dhaluman jahula, kwa sababu asili ya mwanadamu ni dhalum, ni mwenye kudhulumu mno, mjinga, hajui awaqibul umur, hasa atakapokuwa dhayya al-amana. Na mlango wa amana ni mpana, na masulia, mlango wa kuyabeba masulia ni mlango mpana, mazungumzo yake ni marefu. Mimi nitayahusisha mazungumzo haya katika janibu fulani, upande fulani, sehemu fulani, pengine tukaweza kutimiza kufikia kwenye lengo la mazungumzo haya. Amana au masulia ya kuilea na kuisimamia familia. Hii ni sehemu katika zile sehemu pana za masulia. Mtu anapooa mwanamme na mwanamke anapoolewa, moja kwa moja wanaingia katika kubeba masulia, na kila mmoja ataulizwa juu ya masulia hayo anayojibebesha hapo. Sio mujarradi kwamba kaoa au kaolewa, sasa na yeye ana mke wa kumfulia nguo, wa kumpikia chakula, wa kumtandikia kitanda chake, wa kumsafishia nyumba, hakadha, katika mambo ya kikawaida sana, katika mambo ya kilimwengu na mataul hayati dunia. La, pale moja kwa moja amejiingiza katika masulia, katika majukumu makubwa kabisa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wasimamizi, nyote nyinyi ni wachungaji. Kwa sababu ra'in kwa maana alhafidhul mu'taman, kama anavyoeleza al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika sharhi ya hadithi hii ndani ya Al-Minhaj, sharhi ya Sahih Muslim bin Hajjaj. Al-Hafidh al-Mu'taman ni yule mlinzi wa kitu, mwenye kuaminiwa, mwaminifu, anayeaminiwa katika kulisimamia jambo. Wewe simamia jambo hili. Sasa yule msimamizi wake ndio ra'in.
Mchungaji, kama vile mchungaji anayewachunga wanyama, hili kundi la mbuzi kalichunge, yeye ndiye mas'ul, ataulizwa. Kwa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachungaji. Fanya ukae bwana, taakharta wa adhaita. Kullukum ra'in, nyote nyinyi ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kisha akamtaja wal imamu ra'in, katika baadhi ya alfadhi wal amiru ra'in, imam kiongozi, sultan mtawala, huyu ni msimamizi, na huyu ataulizwa kuhusiana na raia wake katika kuyasimamia masalihi yao, maslahi yao, kuilinda amani yao katika mali zao na nafsi zao, kuhukumu baina yao kwa uadilifu, wa hakadha dawalaika, na mambo mfano wa hayo. Lakini huyu ni mas'ul kwa raia wake, kwa masuliyatuhu adhima, masulia yake ni makubwa kabisa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwa al-imam moja kwa moja akaja kwa baba mwenye nyumba, mume, warajulu ra'in fi ahli baitihi. Pia imekuja warajulu ra'in fi ahlihi, mwanamume ni msimamizi kuhusu watu wake wa nyumbani, kuhusu mke wake, kuhusu watoto wake, kuhusu wale wote walio chini ya mamlaka yake. Huyu mwanamume au huyu mume ni mas'ul amama Allah azza wa jalla, ataulizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataulizwa, na kila aliyebeba amana atakuja siku ya kiyama amefungwa na amana ile haki na uadilifu, ule uadilifu alioufanya katika kuitekeleza amana ile ndio utakuja kumfungua yeye katika pingu ile. Kwa hiyo wewe umepewa masuhulia ya kuisimamia familia yako, uilee katika misingi iliyo imara, misingi ya sawasawa. Umetekeleza haki za walio chini yako zimetimia kwa uadilifu? Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale wote ambao sasa hivi wako na masuhulia, na hakuna ambaye hana masuhulia, kila mmoja katika sisi ana masuhulia na ana jukumu lililomkalia juu yake. Kwa hiyo utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaifa addaita hadhihi al-amana, hal addaitaha ila ahliha bilhaqqi wal'adl, umeitimiza, umeitekeleza, umeifikisha amana hii kwa watu wake kwa haki na uadilifu? Jawabu likiwa ndiyo, basi wewe ni katika minal aminin. Jawabu likiwa la, basi ujue katika hali mbaya kabisa. Kwa hiyo wewe mzazi ni mas'ul. Sasa uwanja wa masuhulia ni mpana sana kama nilivyotangulia kueleza, lakini miongoni mwa mambo muhimu ambayo mzazi au mlezi mume anatakiwa autazame mlango huo ni mlango wa dini, dini ya watu wake. Leo unaweza kukaa ukasema mimi nina watoto 7, nina watoto 6, watoto 10, masha Allah, wote nimewasomesha vizuri, wamemaliza vyuo, wana degree, wana hiki, nimewafundisha kazi, nimewafundisha biashara, wameshaoa, kila mmoja na maisha yake. Sasa nimemaliza jukumu langu. Tayib, pengine katika jukumu la kilimwengu utakuwa wewe umemaliza, umewasomesha, umewalipia school fees vizuri, umewalipia ada, wamesoma, wamemaliza, wamepata kazi. Lakini kuna janib akhar, upande mwingine. Tunazungumza sisi ndio sisi tunawaambiana, na sisi ndio wenye watoto, wenye familia, tumebeba masuhulia, na wengine tuko mbioni kwenye kuyaingia masuhulia haya. Je, kwenye upande wa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala twaweza kujisifu, twaweza kushukuru kwamba alhamdulillah, watoto wangu nimewalea vizuri, nimewafundisha maadili ya dini, wao katika misingi sahihi ya dini, wako kwenye tauhid, wanaijua tauhidi vizuri, wanajua sunna vizuri. Watoto wangu alhamdulillah ni hafadhatul Quran, wamehifadhi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Nimewasimamia katika maisha yangu kwa gharama kiasi cha uwezo wangu kuhakikisha kwamba wanakijua kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wanakifahamu vizuri, bali wengine wamekihifadhi. Sio lazima wahifadhi, lakini natoa mfano kwamba sasa wewe wajisifu katika hili, waweza kujisifu hivyo na ukamshukuru Allah juu ya hilo, kwamba mimi watoto wangu nimewasimamia katika upande wa dini ipasavyo mpaka wamefikia kiwango cha kuijua dini yao. Hawawezi kutatizika na jambo la ashirk kwa namna nilivyowafundisha tauhid. Hawawezi kutatizika na jambo la bid'a kwa namna nilivyowafundisha as-sunna. Hawawezi kuhadalika na ahwa za kidunia namna nilivyotia hofu juu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika nafsi zao. Hili unalo? Mbona wajisifu tu kwamba wewe ulilipa hiki na hiki na kile, umewatengenezea dunia yao, umewawekea njia na mfumo mzuri wa maisha. Je, akhira yao? Wakikujilia hawa kwamba wewe farratta alaihim, ulizembea kwa wao, hukusimamia jambo hili, siku ya kiyama utakwenda kujibu nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Haya ni masulia, wal mas'uliyatu amana, na masulia ni amana, watakiwa uifikishe kwa wenyewe. Sasa ikiwa amana hii hutaitekeleza ipasavyo, fawailul lak thumma wailul lak, wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulihil amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, matatizo mengi yanayojitokeza katika ulimwengu ni kwa sababu waliopewa masuhulia, yani majukumu ya kusimamia mambo, wengi katika wao hawakuweza au hawawezi kuyatekeleza ipasavyo. Wengi wetu tunazembea katika kuzisimamia familia zetu. Tunataka watu wengine ndio wazisimamie. Sisi tuna mambo mengi, tuna majukumu mengine muhimu, kwa hiyo hatuwezi kulisimamia. Wataka watu wengine wakusimamie mkeo, mke wako asimamiwe na watu wengine, watoto wako wasimamiwe na mtu mwingine. Wataka wewe mambo yako yale ya ndani katika jambo la dini yako wasimamie watu wengine, wewe huna jukumu tena. La, si hivyo. Na matatizo mengi yanayojitokeza katika ulimwengu ni kuwa wazazi na walezi hawasimamii majukumu yao ipasavyo kwa watoto wao. Wao wanaona kwamba usimamizi ni katika lishe bora, maadamu watoto wangu wanapata lishe bora, mavazi mazuri kabisa, malazi na makazi mazuri, nyumba zenye kupendeza safi, taaluma ya kilimwengu, watasomeshwa katika shule za hali ya juu zenye gharama kubwa. Wanaona kwamba kufanya hivyo ndio tayari mtu ashatekeleza masuhulia yake. Wengine wao hata katika dunia yao pia wanawatelekeza watoto wao na familia zao, la fi dunya wala fi akhirah. Yeye hayuko huku wala huku, hakuna mavazi yaliyo bora wala lishe bora wala hakuna chochote. Huyu pia ni masuuli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ajipiga marosti na michuzi huko kwenye migahawa, watoto wake wanalala njaa. Yeye avaa nguo nzuri nzuri, watoto wake wavaa matambara kuchanika chanika. Yeye pengine akalala sehemu safi na nzuri, watoto wake wakalala sehemu mbovu kabisa. Huyu pia ni masuul amama Allah. Kama ikiwa uwezo wa kuwasimamia watoto wake katika hayo anao, lakini hatekelezi wajibu wake katika hilo, mas'ulun amama Allah. Hatakwepa huyu, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya amana hii. Lakini amana kubwa kabisa ambayo mtu akiwa ameitelekeza amana hiyo hakuitekeleza ipasavyo ni amana ya dini. Leo utakuta wazazi wengi hawafanyi mchakato wa maana katika kuwasomesha watoto wao dini. Nitakupeni mfano mimi muone. Skuli atakwenda shule nzuri. Tunapozungumza maneno haya hatumaanishi kwamba twapinga watoto wasipelekwe skuli nzuri za kusoma. La hasha, si maana yetu hiyo, lakini taka tufanye uwiano. Mtoto kapelekwa shule nzuri kabisa au ya kawaida, na mzazi atamsimamia kuhakikisha mtoto wake anafanya vizuri katika masomo yake.
Na kama ikiwa ana udhaifu katika somo fulani, anaweza kumtafutia mwalimu wa kumsaidia katika hili kwa gharama yoyote. Shule zikifunguliwa, watu wako mbio, wako busy katika kuandaa watoto, kulipa school fees, kutafuta uniform, kutafuta madaftari, kalamu na vinginevyo, ili mtoto aende skuli. Lakini katika jambo la dini anaweza kumtafuta mwalimu wa kumlipa shilingi 80,000 au 100,000 aje wasomeshe pale nyumbani wakati fulani, labda kwa wiki mara mbili au mara tatu. Somesha kidogo, mwalimu apanda baskeli enda zake. Atasomesha kidogo, mwalimu apanda baskeli mpaka kija akimaliza darasa la saba, pengine juzu ya amma hajamaliza, au yale mambo ya msingi katika dini yake bado hajayajua. Au kama anajua Qur'ani basi bambanya bambanya tu Qur'ani ovyo ovyo tu hivi, wala hajakaa sawa sawa, dini hajaijua. Huwezi kusema kwamba huyu sasa kwa kule kusomeshwa na huyu mwalimu anayekuja nyumbani ameshakuwa shekhe huyu, amekuwa dai huyu. Kama hilo lafaa, kama hilo liko hivyo, basi ni sawa, lakini hakika sasa haliko hivyo jambo hilo. Sasa hebu tubadilisheni. Kwa nini huyu mwalimu wa kuja na kuondoka kusomesha vipindi vya jioni asiwe ni mwalimu wa kumsomesha secular, alafu wakati wote huyu awe anasoma madrasa? Au hii ni muhimu sana kuliko hii? Je, waona kwamba mtoto wako huyu ataweza kuwa dai ila Allah Ta'ala, akasimama labda kwenye mihrabu akaswalisha au akahutubu au akawaamrisha watu mambo ya sawa sawa akaifunza dini kwa utaratibu huo? Waona hivyo? Kuna watu wengine wanasema sasa watu wote watakuwa maimamu bwana, watu wote wa maimamu, misikiti iko wapi? Tunaposoma dini haimaanishi kwamba tupigania mihrabu kwamba sisi tuwe maimamu. Si hivyo. Dini maana yake ni pana sana, lakini walinganizi katika dini wenye ilmu na basira wanahitajika kwa kiwango kikubwa kuliko pengine madaktari, kuliko pengine mainjinia, kuliko pengine watu mbalimbali katika fani zao za kilimwengu. Lakini sisi kujisahaulisha tunayakwepa masuhulia haya ya kuwafundisha watoto wetu dini. Hebu msikilizeni Allah subhanahu wa ta'ala anavyowaambia watu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidadun 'alayha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini nyinyi, zikingeni nafsi zenu, zikingeni nafsi za ahli zenu, wake zenu na watoto wenu, zikingeni hizi na moto. Mna masuhulia za kuzihami nafsi hizi na moto. Usiwaachie watoto wako kwenda motoni, usimwachie mke wako akenda motoni, usiwe wewe ni sababu ya kuingia hawa watu katika moto, wala wao wasiwe ni sababu ya kukuingiza wewe motoni. Qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, moto ambao kuni zake na mawakio yake ni mawe na watu, ndio mawakio, ndio kuni za moto wa Jahannam. Waquduha an-nas wal hijara, kuni zake za kuwashia, kuni zake ni watu na mawe. Sasa ukizembea utakuwa wewe ni katika hizo kuni, waliyadhu billah. Lakini pametajwa ahlikum, qu anfusakum wa ahlikum nara. Niambie, utaikinga vipi nafsi yake na moto? Huyu mtoto wako huyu unayempenda, wamkingaje na moto huyu? Kwa maneno yapi utakayomwambia akakuelewa, kama wewe hukumpa misingi ya sawasawa ya dini na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Utamwambia maneno gani akuelewe? Kwanza atakuona wewe mshamba, huyu baba kapitwa na wakati, baba hajui mambo ya ulimwengu, hajui kwamba kuna TikTok, hajui kwamba sijui kuna Instagram, hajui kuna hiki, dunia imeendelea, yeye azungumza mambo ya moto, sijui kuni na vitu gani, mimi hata simuelewi sijui. Utaonekana mzuka wewe baba kwa sababu ya vile ulivyomlea mwanao. Umwambie maneno sawa sawa hakuelewi. Kwa nini? Kwa sababu hukubeba masuhulia uliopewa tangu mwanzo. Ndugu zangu katika imani, Tuna majukumu na masuhulia makubwa na ni amana, na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu ahli zetu ambao ni wake na watoto wetu na kila aliyekuwa chini yetu. Masuhulia haya vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyabandika kwa wanawake. Walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Katika riwaya nyingine, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke pia ni msimamizi na ni mchungaji katika nyumba ya mumewe na mtoto wake na watoto wake yule mume, wote wako chini ya usimamizi wake yeye. Wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Sasa ukija upande huu kuwatazama wakina mama, je, na wao wanatekeleza wajibu wao wa kimalezi na usimamizi na kuchunga haya masuhulia? Utaona ajabu ujab ndani yake. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtaja mpaka mtu kando, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi, na mfanyakazi mtumishi na yeye pia ni msimamizi na ni muangalizi, ni alhafidh almu'taman katika mali ya sayyidi wake. Umepewa kijioski, uza hapa, wewe ni mas'ul. Umepewa kuku hawa watano, walishe hawa, wewe ni mas'ul. Kazi mtaja kazi ndogo na hata zile kubwa. Wewe ni mwalimu wa kusomesha, wewe ni mas'ul. Wewe ni daktari wa kuwatibu watu, wewe ni mas'ul. Wewe ni muhandisi, wewe ni mshauri, muhandisi mshauri katika majengo na wewe ni mas'ul. Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mahali utakaposimama, wewe umekabidhiwa ofisi hii ya umma, wewe ni mas'ul. Ofisi binafsi, wewe ni mas'ul. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nyote nyinyi ni wasimamizi na ni wachungaji, na nyote mtakwenda kuulizwa kuhusiana kile mlichokisimamia. Kwa ndugu zangu katika imani, tulijue hili na tubadilike kutoka hapa tulipo, kutengeneza yale tuliyoharibu wakati bado tuko nao, maadamu roho zetu ziko ndani ya viwiliwili vyetu, maadamu bado tunapumua, nafasi tuko nayo katika kutengeneza, kubadilika kutoka hapa tulipo, twende kuelekea upande wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma na ueledi wa hali ya juu, kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu na masuhulia tuliyopewa, kwa sababu almas'uliyatu amana wa antum mas'uluna amama Allah an hadhihi al-amana. Haya majukumu ni amana, na nyinyi mtakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu amana zilizopewa. Nimesema maudhui hii ni pana, lakini ala qadri hadhihi alhala kifaya, kwa kadri ya hali hii ni kifaya, inatosha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ayuinana ala ta'atihi, tumuombe Allah atusaidie juu ya taa yake, atuwafikishe katika kutenda kheri, atuhifadhi sisi na familia zetu na ahli zetu, atukinge sisi na moto wa Jahannam. Inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyotuambia hivyo, kwa atukinge na moto wa Jahannam sisi na familia zetu, tuishi katika kusimamia majukumu yetu katika malezi ya watoto wetu na katika kutekeleza amana na majukumu mbalimbali katika huu ulimwengu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya kuwa sisi ndio makhalifa katika ardhi hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana aslih shabab almuslimin, Allahumma aslih shabab almuslimin, Allahumma aslihhum ya rabbal alamin. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم من أراد بهذا الدين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدبيره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين من المسلمين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، فإنهم لا يعجزونك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.